Mheshimiwa Waziri Mkuu, ziara yangu nchini Korea ina malengo makubwa mawili. Kwanza, kuimarisha mahusiano yetu ya muda mrefu ya kidiplomasia na kufanya pia tathmini ya tulikotoka, tulipo na tunakokwenda, ili kutazama upya kwa pamoja maeneo mapya ya ushirikiano kwa manufaa ya nchi zetu mbili. Lakini ya pili ni kukuza diplomasia ya kiuchumi kwa kukutana na wafanyabiashara na wadau wa Korea na kuzungumza nao jinsi ya kukuza mashirikiano yetu kwenye sekta ya umma na sekta binafsi ili kuimarisha biashara, uwekezaji na watu wetu na kuimarisha urafiki, sanaa na utamaduni. Tukitazama nyuma na tunakoelekea, tunajivunia uhusiano mzuri tulionao, kuheshimiana na kushirikiana katika mambo mengi. Kwa dhati tunawashukuru sana kwa kutusaidia katika kutatua changamoto zetu za maendeleo kupitia Mfuko wa Ushirikiano wa Maendeleo EDCF. Mfuko huu umeweza kujenga miradi ya miundombinu ya barabara, madaraja, kituo cha kisasa cha kusajili meli cha Zanzibar, njia ya kusafirishia umeme, hospitali ya Mloganzila, mradi wa umwagiliaji Zanzibar, utoaji huduma wa vitambulisho vya taifa, na miradi hii yote imegharimu zaidi ya dola za Kimarekani milioni 733. Tunashukuru sana kwa serikali ya Korea kuendelea kutambua kwamba Tanzania ni nchi ya kipaumbele na tumeweza kuendelea kuweka makubaliano ya mkopo wa thamani ya bilioni 1 kwa ajili ya miradi pia katika kipindi kinachofuata. Pamoja na mikopo ya EDCF, tunafurahi pia ushirikiano wetu kupitia shirika la maendeleo KOICA. Misaada yake kwenye eneo la afya, hususani mama na mtoto, elimu, elimu ya ufundi, ufadhili wa masomo imesaidia sana kuongeza nguvu na msukumo katika kuongeza kasi ya maendeleo ndani ya serikali.